Hapa kwa muda mrefu, kwa maana ya hatujui nani amewaleta, ni utaratibu ambao wanajuana na mtu ambaye amewaleta. Lakini katika timu ambazo zimeombwa kucheza nazo ni Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club na Azam Football Club. Azam Football Club tumepata mwaliko huu in short notice. In short notice kwa maana kwamba hatukuwa miongoni mwa timu ambazo niseme labda zilikuwa zimo kwenye ratiba ya kucheza na timu, lakini kinachoonekana ni kwamba timu yenyewe imehitaji pia kucheza na Azam Football Club. Kwa hiyo taarifa tumepewa jana na wahusika kwamba timu inahitaji kucheza na Azam Football Club. Sisi tuna mchezo Jumamosi dhidi ya Ndanda. Kwa hiyo kama tuna mchezo dhidi ya Ndanda, ina maana kwamba huu mchezo kwetu tuko tunauona kama mzito mzito, kwa maana kwamba sisi tupo katika maandalizi ya mchezo wetu na Ndanda, na vile vile ni mchezo mgumu na Ndanda, tulienda kwao wakatufunga. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji utulivu na maandalizi ya kutosha dhidi ya mchezo huu, jua kwamba tunacheza nyumbani. Kwa hiyo kwanza tulikuwa tunahofia kwamba unaweza ukacheza katikati hapo ukapata majeruhi ambao hukuwategemea, ikakuharibia ratiba zako za mchezo unaofuata, kwa maana ya kupunguza nguvu kazi kwenye timu. Lakini kwa faida ya mpira, Azam Football Club imekubali kucheza mchezo dhidi ya Mamelod Sundowns, na mchezo huu tunatarajia kucheza kesho majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Taifa mkubwa. Mamelod Sundowns ni timu ambayo wakati sisi tumekwenda kwenye maandalizi ya pre-season mwaka juzi Afrika Kusini, walikubali kucheza na sisi mechi katika uwanja wao. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari tumekuwa na mahusiano nao mazuri kwa muda mrefu, lakini vile vile tunaunganisha udugu na urafiki wa nchi mbili kati ya Afrika Kusini na Tanzania. Kwa hiyo tumeamua tuchukue initiative ya kukubali kucheza hii game dhidi ya timu hiyo ya Mamelod Sundowns. Lakini kumbuka katika mchezo wetu uliopita tumecheza na Simba, Boko ameumia, Kingu ameumia, na bado wanaendelea kuwa majeruhi kwa maana ya wanaendelea na utaratibu wao wa tiba taratibu taratibu. Kwa hiyo tutawakosa hawa wachezaji wawili, Boko pamoja na Kingu, lakini wachezaji waliobakia wote ni wazima, na tunatarajia kwamba kama Azam Football Club tunacheza na mabingwa wa Afrika, mabingwa wa Afrika ya Kusini vile vile, hao hao timu moja hiyo hiyo, mchezo utakuwa na ushindani. Wenzetu kisoka, labda niseme kwa sisi kama Azam, labda tuko nao kila kitu sawa, facilities ambazo sisi tunazo na wao wanazo. Vilabu vingine vinakuwa tofauti na Mamelodi Sundowns kwa maana kwamba ya facilities, wao wana uwanja wao, wana kila kitu kwa maana vitu vya mazoezi kama sisi tulivyo, lakini vilabu vingine havina vitu hivyo. Kwa hiyo tofauti inakuja hapo tu, lakini natumai kwamba mchezo utakuwa na ushindani. Kama Azam Football Club tutacheza kwa maana ya kucheza kulinda status la jina letu la Azam Football Club, kucheza na kushinda mchezo huo ili kuletea sifa nchi na klabu yetu pamoja na mashabiki wetu. Asanteni. Ya huu mchezo ni crucial, ni mchezo crucial, unacheza na mabingwa Afrika. Kwanza kucheza nao ni sifa. Kwa sababu wao ni mabingwa Afrika, unaingia kwenye rekodi ya kucheza na mabingwa Afrika. Ni sifa moja hapo kwenye mchezo wa mpira. Kucheza mchezo wa mpira unaenda kwa rekodi. Kwa hiyo ni moja ya rekodi kucheza na timu kama hiyo ambayo mabingwa vile vile wa Afrika Kusini katika ligi yao. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tutaongeza kikosi chetu chote, lakini tutamkosa kama nilivyosema hapo awali Boko ambaye ni majeruhi pamoja na Kingu. Lakini wachezaji waliobakia wote wa Azam Football Club ambao mliwaona kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Simba Sports Club na kushinda bao 1-0, wote watakuwemo, lakini bado tutaendelea kuwepo na mwalimu Idi Cheche katika mchezo huo. Anaingia kwenye rekodi na Idi Cheche vile vile ya kucheza mchezo wa kimataifa na klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo mwalimu bado taratibu zinaendelea, taratibu za vibali vyake, lakini Idi Cheche atakuwepo jukwaani. Kwa hiyo tunatarajia ataonyesha cheche zake vile vile, si kwa Simba na Yanga tu, bali mpaka mipaka ya nje ya Tanzania.